Tukianza na revision ya mchezo ambao ulipita ambao ulikamilika kwa sare ya 1-1, Yanga ni moja kati ya timu ambayo ilionyesha kitu cha utofauti sana katika mchezo ule. Umemsikia mwalimu juzi akizungumza kuhusu mchezaji wake Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba ana improve na mwalimu ni kama ana imani kubwa na yeye. Unajua timu za Simba Yanga kwa level yake nadra sana kwa sasa, kwa aina ushindani uliopo, kusajili mchezaji ambaye anaweza kuwa na impact ndogo katika timu. Kimahesabu ilikuwa ni jambo ambalo kusema kweli ilikuwa ni ngumu kuweza kulitabiri moja kwa moja kwa sababu ya mwanzo wao. Lakini sasa baada ya kile ambacho leo Simba amekifanya, unatarajia kwamba ni watu ambao wanaweza kutupa ziada ya kile ambacho watu walikifikiria baadaye, baada ya michezo ya awali kuwa timu hizi hazikufanya vizuri. Mimi naitwa Seleman Mabonde, ni mchambuzi wa soka. Kuelekea katika mchezo wa kesho ambao tutashuhudia Medeama wakicheza dhidi ya Yanga, na kwanza nafikiri ni moja kati ya michezo migumu kusema ukweli, na ni moja kati ya michezo migumu kwa sababu timu hizi kila mmoja ana nafasi kimahesabu ya kwenda katika hatua inayofuata ya robo finali. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kutumia nafasi ya kila mchezo kujiweka katika mazingira mazuri mpaka mwisho wa safari hii ya hatua ya makundi. Kwa hiyo natazama eneo hilo kama eneo moja ambalo linachagiza uzito wa mchezo huu. Lakini ukirejea sasa kiufundi katika mchezo, tukianza na revision ya mchezo ambao ulipita ambao ulikamilika kwa sare ya 1-1, Yanga ni moja kati ya timu ambayo ilionyesha kitu cha utofauti sana katika mchezo ule, kwa maana walikuwa wanakimbia zaidi uwanjani, ni watu ambao walionekana kuitaka zaidi game licha ya kwamba wao walikuwa wageni katika mchezo. Sasa wanaporejea nyumbani bado nafasi yao katika kundi si nzuri, kwa sababu mchezo wa kwanza walipoteza na michezo miwili wametoka sare mtawalia. Kwa huu ni mchezo ambao wanaanza kukaunti alama tatu ikiwezekana, na alama tatu ndio kitu ambacho kitawafanya kubaki katika resi nzuri. Kwa hiyo lazima watakuja na akili hiyo ya kutaka kupata alama zote tatu, na good enough ni kwamba leo majirani zao wa karibu Simba wamepata ushindi wa alama tatu. Sasa wanaona hakuna sababu kabisa kuendelea ama kubaki na kushindwa kufanya vizuri. Kwa ni motivation pia kwa Yanga kuelekea katika mchezo wa kesho. Japo Medeama ni timu nzuri, ina wachezaji ambao ukichukua moja moja katika nafasi zao wanacheza vizuri. Kwa hiyo ninatumai kwamba Mwalimu Gamondi atakuwa amewastadi vizuri Medeama kuelekea katika mchezo wa marejeano. Watajaribu kuzuia nafasi ambazo wanazitengeneza na kujaribu kutumia zile ambazo wao watakuwa wamezitengeneza. Kwa kwangu nafikiri ni moja kati ya michezo migumu, lakini nafikiri kulingana na mazingira ya kundi jinsi yalivyo, hakuna sababu ya Yanga kukosa alama tatu katika mchezo wa kesho.
Mchezo huu Yanga wanaingia wakiwa na kumbukumbu ya kutoa sare kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kupata ushindi wa magoli 4. Unafikiri ushindi ule wa magoli 4 unaweza kuwa chachu au ukaongeza chochote kwenye mchezo wa kesho?
Kwa kiasi kikubwa ukirejea ushindi wa goli 4 ambao waliupata ni motivation nzuri, lakini hii ni katika mashindano mawili tofauti. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yana mipango yake, yana aina yake ya wachezaji wanaotakiwa na yana aina yake ya spirit ambayo inatakiwa. Mchezo walipata ushindi wa goli 4. Utaangalia squad ambayo ilianza ni tofauti na ile ambayo imekuwa ni regular starter kwa kikosi cha mwalimu Gamondi. Nafikiria kwamba mchezo wa kesho tutashuhudia mabadiliko makubwa kutoka kwenye kikosi ambacho kilianza katika mchezo ambao ulipita dhidi ya Mtibwa. Ni mchezo ambao tunaweza tukatarajia sio mabadiliko makubwa kutoka kwenye kikosi ambacho kilianza katika mchezo wa kwanza kabisa ambao ulipigwa kule Ghana. Kwa hiyo ni mchezo mzuri na ni hatua nzuri kutoka kupata matokeo na ushindi mkubwa. Itawapa confidence ya kufunga, lakini mwalimu Gamondi mwenyewe alikiri kwamba alitengeneza nafasi nyingi zaidi kipindi cha kwanza na walitumia nafasi moja pekee ambayo ilikuwa ya penalty. Kwa hiyo bado wana kazi kubwa ambayo wanakwenda kuifanya, lakini ushangai kuona hilo kutoka katika mchezo ule kwa sababu ya aina ya squad ambayo mwalimu aliamua kwenda nayo sio ile ambayo tumezoea kuiona mara kwa mara ikiwa inatumika.
Mchezaji gani au wachezaji gani unafikiri wanaweza wakawa na mchango mkubwa au wana uwezo wa kubadilisha matokeo au kufanya kitu kwenye mchezo wa kesho?
Wapo wachezaji ambao so far ndani ya Yanga tayari wamekwisha thibitisha kwamba ni threat dhidi ya wapinzani. Pacome ZOUZOUA katika michezo miwili ya kwanza, ukiachilia mbali ule wa Belouizdad, alipata ushindi na hiyo ni hatua nzuri kusema ukweli. Alifunga magoli mawili, alifunga goli katika mchezo na Al Ahly, akapata goli pia katika mchezo na Medeama.
Ni mchezaji ambaye individual player anaweza kuamua kile ambacho kinakwenda kujenga taswira nyingine ya game baada ya dakika 90. Lakini umemsikia mwalimu juzi akizungumza kuhusu mchezaji wake Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba ana improve na mwalimu ni kama ana imani kubwa na yeye. Na wachezaji wengi wanahitaji umpe assurance ya kwamba unamwamini kwa kiasi gani ili akakufanyie kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye natarajia anaweza kuonyesha kitu cha tofauti katika mchezo. Japo michezo kama hii ambayo huwa na tension kubwa huwa wakati mwingine inaamuliwa na mchezaji yoyote kwa sababu ya kuitaka zaidi mechi kuliko mchezaji mwingine.
Ukitazama kikosi cha Yanga, wapo wachezaji ambao watu walikuwa na matarajio makubwa na wao, lakini ni kama hawajaonesha hivi, lakini tunaona wanaendelea kupewa nafasi kwenye kikosi cha Miguel Gamondi. Unafikiri kuna uwezo wa wachezaji hawa kuonesha kitu cha tofauti kama tulivyoona kwenye mchezo wa leo kati ya Simba na Wydad?
Unajua timu za Simba Yanga kwa level yake nadra sana kwa sasa, kwa aina ushindani uliopo, kusajili mchezaji ambaye anaweza kuwa na impact ndogo katika timu. Anaweza ndio kusajiliwa lakini akashindwa kuonyesha kile alichokuwa nacho. Zipo sababu tofauti tofauti. Leo umeona kwenye kikosi cha Simba katikati hapa, moja kati ya nyota ambao walikuwa naimbwa kwamba hawana kiwango kizuri ni pamoja na kiungo Andre Essomba Onana, lakini angalia namna ambavyo leo ameonyesha kitu cha tofauti sana. Maana nikasema mwanzo kwamba michezo hii ambayo ina tension kubwa, mara nyingi kutokana na kila mchezaji kutamani zaidi mchezo, unakuta inaamuliwa na mtu ambaye nyinyi nyote hamkumtarajia kwamba angeweza kufanya uamuzi. Ilikuwa ni ngumu leo ukipewa ile squad ya Simba ambayo inakwenda kuanza kuamini kwamba pengine Onana ndio mtu ambaye atakwenda kubadilisha taswira ya msimamo katika kundi lile na kuwafanya Wydad watoke katika mechi vichwa chini. Sasa unatarajia hilo pia katika mchezo ambao Yanga wanakwenda kucheza.
Kwa Medeama, unafikiri Yanga wanapaswa kumtazama nani au wacheze kwa tahadhari ya kiasi gani?
Wacheze kwa tahadhari kubwa, kwa sababu Medeama as a team wanaonekana ukiwalinganisha na Yanga, Yanga wana perform vizuri kuliko Medeama, lakini individual player Medeama wana wachezaji ambao mchezaji mmoja anaweza kufanya uamuzi wa mechi. Sowah striker wao ambaye alifunga mkwaju wa penalty katika mchezo uliopita ni mtu ambaye tayari amekwisha prove hilo kwamba ni mchezaji wa namna gani. Lakini uzuri wa Medeama wana winga ambao wana kasi sana, na hii ni kitu ambacho nadhani Mwalimu Gamondi mwenyewe atakuwa amekwisha kistadi. Ni timu ambayo ina wachezaji ambao individual player wanaweza kukupa kitu unachokitaka. Kwa hiyo ni mchezo ambao nafikiri wanatakiwa wazingatie nafasi zaidi, kwamba kila mchezaji katika kila nafasi anayocheza wamzingatie kuwa anaweza kuwa hatari wakati wowote. Hiyo itafanya kucheza kwa nidhamu na kujaribu kuzingatia kucheza kwa nafasi na kufanya vitu sahihi katika nyakati sahihi.
Nafasi ya mchezaji wa 12 anatajwa shabiki kwenye mchezo wa kesho ni ipi, na neno lako kwa mashabiki wa Yanga?
Nafikiri kile ambacho amekifanya GSM kununua tiketi za mzunguko ni picha halisi kwamba mtazamo wake na uongozi wa Yanga kuelekea katika mchezo. Wanajua nguvu ya mchezaji wa 12 kwa maana ya shabiki. Na nakumbuka, na hii kauli huwa napenda kuirejea sana. Onyango, goalkeeper wa Uganda, wakati wanakwenda Tanzania inafuzu AFCON, wanapoteza dhidi ya Taifa Stars uwanja wa Benjamin Mkapa. Aliojiwa baada ya mechi akasema, ile ninavyoingia uwanjani nilisikia makelele nikahisi ni nyuki ama ni vipi. Sasa ukirejea kauli yake unapata kwamba ile nguvu ya mashabiki kuna kitu iliingiza katika akili ya Onyango ambacho pengine ilisaidia katika kile ambacho kilipatikana kwa Taifa Stars. Mashabiki kote ulimwenguni ni watu ambao wa muhimu sana katika mpira, na ndio maana kila siku utaona timu zinaweka mikakati ya kujaribu kupata mashabiki zaidi ili kuweza kuwa na watu wengi uwanjani. Wanasaidia kuhamasisha, na GSM ametengeneza mazingira mazuri kwa maana ya kufungua uwanja kwenye tiketi za mzunguko, watu wawe wengi uwanjani ili kuweza kupata watu wengi zaidi ambao wataweza kushiriki katika kushangilia na wakati wote kutekeleza majukumu yao ya shabiki ya kushangilia, kuzomea na kusifia pindi inapotakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo natarajia kwamba wanayanga watahamasika zaidi kwenda katika mchezo na muda wote watakuwa ni watu ambao wanawapa support. Good enough kwa kile ninachokitazama. Tofauti ya Yanga na Medeama ni Yanga ni timu ambayo ina mashabiki wengi zaidi kuliko pengine Medeama.
Na ukiangalia hata rejea mchezo wao waliocheza Ghana ni mchezo ambao haukuwa na idadi kubwa ya mashabiki uwanjani. Kwa hiyo kama watajaa uwanjani wanaweza kuwa surprise wachezaji kadhaa wa Medeama katika kile, na inawezekana ikawa ni advantage nzuri kwa Yanga katika mchezo wa kesho.
Matokeo hivi karibuni huenda yalianza kukatisha tamaa watu wakiamini kwamba nafasi ya timu za Tanzania kufuzu kwenda kwenye robo finali ndogo. Jicho lako kwenye hili.
Kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake, na unajua mpira ni mchezo wa wazi na mahesabu yanaonekana kila uchwao. Hazikuanza vizuri kusema ukweli. Yanga akianza kwa kupoteza, Simba akaanza kwa draw na akadraw tena akapoteza. Kwa hiyo ukijaribu kutazama kimahesabu, na tumezoea vilabu vyetu, moja kati ya viwanja ambavyo wana collect sana alama ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa kama una draw nyumbani afu umeshapoteza mchezo wa kwanza ugenini, ni ngumu watu kuanza kukuweka katika hesabu ukilinganisha aina ya timu ambazo mtu amekuwa nazo katika kundi. Kwa hiyo kimahesabu ilikuwa ni jambo ambalo kusema ukweli ilikuwa ni ngumu kuweza kulitabiri moja kwa moja kwa sababu ya mwanzo wao. Lakini sasa baada ya kile ambacho leo Simba amekifanya, unatarajia kwamba ni watu ambao wanaweza kutupa ziada ya kile ambacho watu walikifikiria baadaye, baada ya michezo ya awali kuwa timu hizi hazikufanya vizuri.
Ukipewa nafasi ya kupredict,
Ni ngumu kufanya prediction, lakini naamini kwamba Yanga anaweza kuondoka na alama zote tatu.